Mama, habari ya kazi?
Salama tu, habari za kwako?
Nzuri mama yangu. Mama, tunataka kujua asili ya hii energy. Tumefurahika sana, watu wengi wamekuwa wakinipigia simu wanataka wajue ofisi ilipo, na Mungu ni mkubwa, nimewaeleza kazi inayofanywa ofisi hii. Sasa watu wanataka waone direct kwamba Waafrika wanaweza, Waafrika wanasubutu, Waafrika wanajua. Kama babu zetu waliunga mifupa bila dawa, bila sindano, kwa nini tushindwe kutibu maini na figo? Sasa tunataka utueleze kitaalamu mama yangu, nini faida hii energy?
Asante. Kwa upande wangu nimekuwa nikiatendi wa mama sana na wadada ambao wengi wana matatizo ya kutopata mimba.
Okay.
Kwa hiyo inawasaidia kubalance homoni mwilini.
Okay.
Watu wenye fibroid, fibroid inasinyaa kabisa, inaisha. Watu wenye, kwa wanawake ambao wana vaginal fungus zile wana spray siku moja, siku ya pili zimekuwa zimekwisha kabisa. Na vile vile daktari alikuwa anaongea kwamba ni kwa wagonjwa wa sukari, kwa wagonjwa wa hata kama mtu huumwi, unataka tu mwili wako uwe vizuri, unakunywa mara moja kwa siku au mara mbili.
Kwa mimi hata kama siumwi naweza nikachukua hii nikawa ninakunywa ili mwili wangu ukae vizuri, usiweze kuingiwa na maradhi nyemelezi.
Yes kabisa, kwa sababu inakuongezea kinga. Mimi na I'm very fit, inapunguza stress kwa asilimia kubwa sana, inakupa usingizi, yani unakuwa fit.
Na kuona ulivyokuwa fiti mama. Masha. Okay.
Akili inakuwa muda wote iko active.
Allah. Kuna tatizo hili umesema la uvimbe tumboni, kwamba ukitumia hii kwa wale watoto wa kike wengi sasa hivi wanakuwa na uvimbe, anapata period isiyokoma mpaka anafikia anapigwa kisu, anafanyiwa operation, unaambiwa baadaye daktari alikosea, unarudia tena. Hebu tueleze hasa kwa wakina mama wanafikia mpaka sababu mtoto wa kike anashindwa kujifungua kwa sababu ya uvimbe wa kupata mimba. Hebu tueleze hii ina msaada gani kwa wakina mama?
Okay. Kwenye shida kama ya watu wenye shida ya hormones, unajua hormones zikivurugika kwenye mwili, unakuta ndio hiyo anakuwa anapata shida, labda anaweza kawa na bleed wiki nzima, wiki mbili. Na ukibleed wiki mbili, wiki nzima, maana yake kupata mimba inakuwa ni tatizo.
Okay.
Yaani lazima uende kwenye zile siku zinazohitajika, then ndio unaweza kupata mimba.
Oh.
Kwa hiyo leo ni shida. Na watu wenye uvimbe, inanyonya ule uvimbe taratibu, unanyonya uvimbe taratibu. Kwa hiyo unaisha.
Vizuri. Na
Na watu wenye matatizo ya period, yani mtu akiwa kwenye period anaumwa tumbo sana. Yes, akitumia inatoka kabisa, inaisha.
Jamani, kina mama, kina dada, mnaotaka kupata watoto, mnaotaka kumaliza matatizo ndani ya matumbo, ndani ya tumbo, jamani, suluhisho limepatikana. Mungu ni mwema, Mungu ni mkubwa. Tukio hili linalofanyika hapa sizungumzi kwa sababu hii sio biashara, ni huduma. Tiba ni huduma, elimu ni huduma. Lakini kuonesha hata serikali zetu zimeonyesha kwamba hakuna tiba ya mzaha. Sasa hivi kama huna bima huwezi ukatibiwa hospitali yoyote duniani, sio Tanzania, duniani. Sasa hawa madaktari wetu hapa tuko, wao wamejitolea kutoa huduma ya silver, sio kwa mamilioni ya dola, sio kwa mabilioni ya shilingi, kwa kiwango kidogo. Hata mtu maskini anaweza akachukua chupa moja moja tu, anakuja anachukua chupa moja anatumia, ikikaribia kuisha anakuja. Haiwezekani hiyo mama?
Inawezekana kabisa. Hata daktari pale alikuwa anaongea kuhusu sukari. Sukari, unakuta wagonjwa wengi wa sukari wanakuwa na ganzi miguuni, ganzi kwenye vidole, inaisha yote. Watu wenye migraine headache, kichwa kinauma hapa, kichwa kinauma hapa, yote inaisha. Ganzi na kuhakikishia 100% yote inaisha mwilini.
Swala la ganzi ni mimi nimekaa Arabuni, nimekaa Omani na baadhi ya nchi za Kiarabu. Watu wengi kule wanasumbuliwa na ganzi, watu wengi wanasumbuliwa na nguvu za kiume, watu wengi wanasumbuliwa na pressure. Vipi hii energy kama Mungu atajalia wataipata? Unawathibitishia vipi Watanzania na Waarabu wote na watu walioko Uingereza, Marekani, kwa sababu ya miji mingi kule ina baridi kali sana na vyakula wanavyokula ni kidogo vinakuwa dhaifu. Unawathibitishiaje mama?
Kwanza nianze kuongea kuhusu nguvu za kiume. Daktari amesema pale nguvu za kiume, wanawake vile vile tuna shida hiyo vile vile.
Okay.
Ya, wanawake tuna tatizo hilo, unakuwa huna hamu ya lile tendo. Ya, kwa hiyo ukinywa hii unakuwa una ile hamu inarudi kama kawaida.
Okay.
Ya, na unapotumia hii chupa ya kwanza tu inakupa mabadiliko. Yaani usisubiri kwamba mpaka chupa sita, hapana. Chupa ya kwanza tu ukinywa Unaanza kuona changes. Kama ulikuwa unasikia ganzi inaanza kuisha. Ukisikia kama unasikia upate usingizi unapata usingizi, unaamka asubuhi uko vizuri. Kwa hiyo mimi nawashauri watu wote watumie, sio wale wagonjwa tu. Mtu yoyote anatumia kwa sababu haina chemical yoyote.
Ni self defense.
Yes.
Oh.
Yani unatumia hata kama una dawa zako zingine unatumia, yani is a user friend, kwa hiyo unatumia na zingiliani.
Okay, vizuri sana.
Yes.
Jamani, hii ni neema. Kipindi cha leo ni kipindi kizuri kabisa. Endelea kucomment, kushare, kusubscribe na kuangalia mazungumzo yanavyokwenda. Haya mazungumzo sio ya upigaji wa ramli. Hapa hakuna tunguli wala hilizi wala kuchanjwa chale. Hapa unakuja kupewa silver hii hapa. Chupa moja unapiga mpaka zikifikia chupa 6, basi afya yako imekaa. Sasa hapa tunaye mzee wetu pale, tumsalimie mzee wetu huyu, mkuu wa kitengo, ndio director wetu. Hebu tumfate, tumsalimie, tupate faida. Mzee, habari ya kazi baba?
Salama kabisa, habari hapa.
Pole na kazi nzuri mzee wangu.
Asante sana, karibu sana.
Asante sana.
Ndiyo,
Nimependa leo kukutembelea ofisini kwako, kijana wako, niko ofisi jirani hapa, lakini leo kwa sababu tuko na YouTube tumependa uithibitishie dunia kazi mnaoifanya.
ndiyo, ndiyo.
Kwa umri wako unakuwa uko very strong. Nini asili yako kupitia hii?
Mimi niseme mimi ni mkurugenzi wa kampuni hii na tunazalisha hii Silver Age.
Ndio. Ndio.
Kampuni yetu inaitwa Mape Limited. Hili jina kidogo la Mape maana yake ni lugha ya Kiisraeli. Maana yake ni dawa. Mape.
Okay.
Kwa hiyo inaitwa Mape Limited. Mape Limited ndio inazalisha Silver Age. Na Silver Age hii kwa kweli inasaidia sana katika mambo mengi. Kama alivyoeleza dokta kwamba inaweza ikatibu magonjwa 650. Na inaweza kukusaidia, unaweza kujiona uko mnyonge, lakini inaongeza immune ya mtu na kuwa ukamsikia akajisikia vizuri. Kwa hiyo unaweza kuendelea kutumia kama walivyoeleza wenzangu. Inasaidia mambo mengi, kuna tezi dume, kuna kansa, kuna nini. Lakini ukiwa unafuatilia na unaendelea na dawa hii, wewe mwenyewe utakuja na kuja kusema kweli dawa hii inasaidia. Sisi tuko hapa wanaita Kijitonyama, lakini ni nyuma ya jengo la Science and Technology. Kwa hiyo kazi yetu iliyoko hapa, huu ni ugunduzi ukiongozwa na Dr. Saidi ambao umeweza kusaidia na kuleta neema kwa watu kwa magonjwa mengi. Kwa hiyo wanaoangalia kitu hii, wanaosikiliza haya, hebu wajaribu Silver Age, watajisikia na watatuletea ripoti wao wenyewe.
Mkurugenzi, Silver Age ni tishio. Kuna watu wako Burundi nimeona wanakuja hapa, wanatoka Rwanda wanakuja, wanatoka Kongo wanakuja, nimewaona. Na mimi nitoe ushuhuda kwamba kama kiongozi wa kiroho, mimi ni shehe, kama kiongozi wa kiimani nimeona mimi mwenyewe, na mimi mwenyewe nimetumia na familia yangu ninatumia. Kwa ni kitu ambacho sina wasiwasi nacho. Sasa nitaka nijue hiyo Israel. Inaonekana taaluma yenu nyinyi mmeichukua pale Israel mpaka mmetuletea huko, ndio maana nimefurahi kushare na nyinyi.
Kama tunavyokueleza, hii taaluma huyu bwana alikwenda kusomea huko Israeli, ndio maana taaluma hii inafika hapa. Kwa hiyo elimu aliyoipata huko Israeli huko na kuiweza kuinyanyua kichwani kuiweka, akaona kwamba mtu unapopelekwa shule ukirudi unatakiwa taaluma ile uonyeshe uzao wa kile kitu ulichokwenda kusoma. Sio unakwenda shule unakwenda unapiga mpira unarudi. Uonyeshe manufaa kwa watu wengi, kwa sababu mfano serikali inakupeleka unakwenda kusoma, ukirudi unatakiwa, maana wewe umekwenda mmoja hamkwenda wote, ili uweze kuwaonyesha na wengine waweze kubenefit na kile ulichokwenda kusomea. Amerudi, amekileta, tumekiweka chini, tumekifanyia study na tumekifanya vitu vyetu tumevipeleka katika maabara yanayohusika yote, kimekubalika na ndio maana unakiona kiko hapa.
Jamani, mzee ameongea neno kubwa sana kwamba uchoyo. Kweli jopo alikutaka uchoyo, limekwenda kusoma kwa gharama kubwa na wamerudi sasa wanatuletea neema kama hii. Na hii ndio elimu anayosema mzee. Sio unakwenda kusoma nje unakuja kazi yako ni kutengeneza migogoro tu baina ya Mtanzania na Mtanzania. Elimu tunayoitaka ni hii ya kunufaisha umma wa Watanzania. Sasa nikueleza, angalia age ya mzee wetu, umri wake ni mtu mzima na heshima zake Na ni mtu aliyekwenda shule, sio kilaza, ana ofisi yake. Sidhani umri kama huu, ndugu yangu Mtanzania na usiyekuwa Mtanzania, anaweza akapromoti kitu cha uongo cha propaganda. Umri peke yake tu, acha nini, umri wake, umri ni dawa.
Na
Na ndio maana Mungu ukiangalia mitume aliyowapa sheria kama Musa hakupewa utume na miaka 30, kapewa utume na miaka 40.
kwenda mbele.
Kuonekana kwamba ni mtu aliyekomaa kibusara.
Na
Muhammad sisi Waislamu kapewa na 40 hiyo hiyo, kuonekana ana busara na akili. Kwa hiyo umri wa mzee na ndio kumesababisha mzee awe mkurugenzi. Mzee amesema hivi, energy hii brother, hata kama una matatizo ya aina yoyote mwilini mwako, hebu jaribu. Sipigi debe na kueleza, jaribu. Acha ubishi. Sumu haionjwi kwa kijiko. Usijaribu. Ukitaka kujua ukali wa umeme kamata waya. Kwa ninachotaka nikwambie brother, ukitaka kujua ukweli wa silver, basi hebu wewe fika hapa
Kijitonyama nyuma ya jengo la Science Technology
Kijitonyama, nyuma ya jengo la sayansi, okay, technology, utapata huduma zote.
and Technology.
Sasa nataka tuende maabara yako
Tutafika na uweze kwenda kuangalia nini tunakitengeneza huko, uone na vyombo tunavyovitumia, ili ukiwapelekea wenzetu wanaotaka kuona waweze kujua kwamba hii kitu inashughulikiwa kweli kweli, sio kwamba ni utani.
ndugu yangu Mtanzania, tufuatilie ukaone Watanzania walivyokuwa na uwezo, wana maarifa. Unajua wengi wanafikiri Watanzania ni watu wapo wapo tu. Watanzania shule wamekwenda na wanaweza. Hebu angalia Waafrika wenzako walivyotengeneza maabara inayotengeneza huduma, inaweza ikatengeneza afya ya mwanadamu. Hebu twende tufuatilie taratibu kabisa uone. Okay.